Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kocha mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael ameweza kufunguka kuhusiana na taarifa za beki kisiki wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu hiyo ya Yanga Kevin Patrick Yondan kuweza kukosekana kwenye kikosi hicho, na taarifa ambazo zilikuwa zikizagaa mara ya kwanza tangu kuwasili kwa Luc Eymael zilikuwa zinasema amempa Kevin Patrick Yondan mapumziko ili aweze kurejesha ule utimamu wa mwili, lakini taarifa ambazo ameweza kuzitoa ama kauli ambayo ameweza kuitoa siku ya jana inathibitika kwamba sio kweli kwamba aliweza kumpa mapumziko kwa ajili ya kurejesha utimamu wake wa mwili. Katika taarifa ambayo imeweza kutoka kwenye vyombo vya habari inasema kwamba Kevin Patrick Yondan alipewa siku kadhaa za kupumzika na uongozi wa klabu ya Yanga, lakini alitakiwa kuweza kurejea kwenye kikosi siku ya mchezo dhidi ya Azam FC uliofanyika uwanja wa Taifa. La baada ya kutakiwa kurejea huko, Kevin Patrick Yondan aliweza kusema kwamba ameshikwa na tumbo la kuharisha, hivyo hakuweza kuripoti kunako kambi ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya maandalizi na mchezo dhidi ya Azam FC uliofanyika kunako uwanja wa Taifa. Lakini baada ya hapo Yondan alitakiwa kuripoti kwa ajili sasa ya safari ya kuelekea kule mkoani Singida, ambapo kama tunavyojua Dar es Salaam Young Africans walikuwa na mchezo dhidi ya Singida United uliofanyika kule Namfua, ambapo Dar es Salaam Young Africans waliweza kupata ushindi. Lakini pia Yondan alitoa sababu kadha wa kadha ambazo zimemfanya yeye ashindwe kuweza kwenda na kikosi kunako mechi hiyo. Kwa hiyo kocha wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael ni kama ameamua hivi kumtapika Kevin Patrick Yondan na kusema kwamba pengine yeye hataki kuitumikia Yanga ama pengine amekuwa na excuse na yeye atamdrop out kwenye kikosi kutokana na jinsi ambavyo yeye anaenda na mbinu zake. Kwa hiyo hawezi kutegemea mchezaji mmoja ambaye hata kama ni mzuri vipi, anaamini kwamba kuna wachezaji wengi ambao wana moyo na wanaweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambapo Luc Eymael amekuwa na changamoto katika kuanza kazi yake katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wasaidizi wake kutokana na tabia hizi za baadhi ya wachezaji. Kama tulivyoona, Kevin Patrick Yondan amekuwa ni mchezaji ambaye hata mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamemwamini sana takriban muda mrefu akitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia amekuwa ni mchezaji wa kaliba hii kwamba ni mtoro kwenye mazoezi, afanyi vile jinsi ambavyo anataka, mwalimu anavyotaka, na imekuwa ni changamoto kwa kila mwalimu ambaye anakuja kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kama uliwahi kusikiliza interview ya Mwinyi Zahera, aliwahi kumzungumza Kevin Patrick Yondan kama beki bora ambaye ameshawahi kutokea hapa nchini Tanzania, lakini akasema vitu vichache ambavyo vinamwangusha Kevin Patrick Yondan ni ile uvivu ama kutotaka kufanya mazoezi kila siku ambayo anakuwa anapangiwa program na mwalimu wake. Kwa hiyo unaweza kuona alikuwa anasema Mwinyi Zahera kwamba kwenye wiki nzima Kevin Patrick Yondan anaweza akaja siku tatu tu za mazoezi katika kikosi. Kwa hiyo unaweza kuona saa nyingine walimu wengi hasa hawa wa kigeni huwa hawapendezwi na tabia ndogo ndogo kama hizi za wachezaji kuweza kuwa wanadoji mazoezini. Kwa hiyo Kevin Patrick Yondan ndo situation yake ambayo ameweza kukutana nayo kuna kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa muda na wakati kama huu, na kocha Luc Eymael sijui atafanya nini kuhakikisha kwamba anamrejesha Yondan kwenye kikosi, kwani ni moja kati ya mabeki ambao ni bora sana hapa nchini Tanzania, lakini pia amekuwa na consistency kwenye kila mara ambazo anakuwa anashuka dimbani. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho Luc Eymael anamkosa Kevin Patrick Yondan, kulionekana kuna gap kwenye michezo ya kwanza kwanza ile, hasa mchezo dhidi ya Kagera Sugar na mchezo dhidi ya Azam FC, lakini baada ya hapo, baada ya Yanga kuweza kupata ushindi, basi Luc Eymael inaonekana kama ameweza kufigure out, yani kutambua jinsi gani ambavyo anaweza akakitengeneza kikosi kizuri bila kuwepo na Kevin Patrick Yondan. Kwaona tunaweza tukatarajia hivyo, lakini pia huyu ni senior player, kwa hiyo ni vizuri akawepo kwenye kikosi, ana mchango wake mkubwa sana kuna kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hivyo sio vizuri kwa mwalimu kumdrop out moja kwa moja, japo yeye amesisitiza kwamba Kevin Patrick Yondan ni mdogo sana, hata yeye Luc Eymael ni mdogo sana Wanaizungumzia Yanga. Kwa hiyo Yanga ni kubwa baina ya watu wote ambao wanaizunguka. Kwa hiyo ni vema wakaheshimu kazi zao na kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakifanya kinakuwa na manufaa makubwa katika manufaa ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na sio kuitizama manufaa kama wewe kama mchezaji. Kwa hiyo akasema yeye hamtegemei Kevin Patrick Yondan, japo ni mchezaji mzuri na angetamani awepo kwenye kikosi chake, lakini kutokuwepo kwake hakumfanyi kwamba awe disappointed ama ashindwe kuendelea na program ambazo amekuwa akizipanga. Kwa hiyo haya ndiyo maono ya mwalimu Luc Eymael kuelekea michezo kadhaa kuhusu Dar es Salaam Young Africans. Tunaweza tukashuhudia Kevin Patrick Yondan akirejea kwenye kikosi endapo atamaliza changamoto zake ama atajisikia kurejea kwenye kikosi, alafu tutaangalia kitu gani ambacho kitaweza kutokea, lakini inabidi aweze kuelewa kwamba mashabiki wanamhitaji, kikosi kinamhitaji ili aweze kuja kutumika hapo, na ni wajibu wake pia kama jinsi ambavyo alivyoweza kusaini mkataba kwa ajili ya kuitumikia Yanga, basi ni wajibu wake kuhakikisha kwamba anaitumikia Yanga kwa moyo wake wote na kuhakikisha kwamba kila muda ambao Yanga wanamhitaji basi anafika kwa wakati na kuweza kutumika kunako klabu hiyo. Hebu niachie mawazo yako wewe, unalizungumziaje suala hili la Kevin Patrick Yondan? Ni walimu wengi ama ni makocha wengi ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na suala hili la Kevin Patrick Yondan. Tulimsikia Mwinyi Zahera wakati ambapo anaweza kuondoka katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans akitanabaisha sababu zilizotokea na kumvunja ama kumnyang'anya ule kitambaa cha unahodha baada ya tabia hizi alizokuwa akizionyesha Kevin Patrick Yondan wakati ambapo Mwinyi Zahera alikuwa anahudumu katika kikosi. Lakini pia tunamsikia sasa Luc Eymael na yeye akiwa ni kocha mgeni ameiongoza Yanga takriban mechi 4 lakini ameshaona madhaifu makubwa yaliyoko kwa Kevin Patrick Yondan. Sasa hebu niulize, unahisi tatizo liko kwa Kevin Patrick Yondan wenyewe ama viongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wanaogopa kumlea ama wanamlea kutokana na hivi vitu ambavyo Kevin Patrick Yondan anavifanya katika kikosi? Hebu niachie comment yako, lakini pia nieleze, ungekuwa ni mwalimu Luc Eymael ungefanya nini? Ungemuondoa kwenye kikosi Kevin Patrick Yondan moja kwa moja ama ungesubiria kipindi ambacho atarudi aweze kuendelea kufanya kazi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.